Yes, bana, bado tunazungumza kuhusu michezo. Niko na Dr. Mo, Dr. Mohamed Hamis amekula uzi wa timu ya taifa ya Tanzania kama ambavyo unauona. Huu ni original kabisa bana, sio zile fake. Hii ni original. Dr. Mo, kwema?
Kwa hivyo niambie.
Safi.
Fresh kabisa.
Tumekuja kwenye swala la kitaifa tena.
Wow, ilikuwa ni siku ambayo tumesubiria kwa hamu baada ya promo iliyofanywa kwa muda mrefu na Watanzania na influencers mbalimbali na wasemaji wa Simba na Yanga pamoja na katibu wetu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni Gerson Msigwa. Yes, leo ndo siku yenyewe ambayo kunasema asiye na mwana aelekejiwe, mtoto hatumwi dukani, mtoto haachwi na chenji, na ngoma ya mtu mzima ya mtu mdogo huwa haikeshi. Ni Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco kwenye mchezo wa robo finali wa mashindano ya CHAN. Yes, msimko ni mkubwa, matarajio ni mengi na matarajio ni makubwa sana kuelekea game ya leo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, kwa sababu ukiangalia hatuna sababu za kuferi. Hatuna sababu za kuferi kwa sababu timu tunayo, kikosi bora, quality ya wachezaji kuanzia kwenye idara ya ushambuliaji pale mbele kina Clement Walidi Mzize, washambuliaji wazuri, Idi Nado Suleiman, lakini una Mudathir Yahya kwenye kikosi hicho cha uwaji wa leo, lakini bila kumkosa Shomari Kapombe,
Unamsahau mzee wa katakata.
una Yusufu Ali Kagoma kwenye eneo la kiungo cha katikati, lakini pia una wachezaji kama kina Pipino, Ahmed Pipino, wachezaji kama Faisal Salum Feitoto, wachezaji kama Msindo Msoro, unasema Pasco Msindo, Yakubu Sulemani kwenye eneo la goalkeeping, Aishi Manula kwenye eneo la goalkeeping, Dickson Job, una Ibrahim Bacca.
Pasco Msindo, yes.
Maana yake huna sababu ya kuweza kushinda ya kukosa ushindi kwenye mchezo leo.
Dr. Mo, radha gani tumeipata ya tofauti? Taifa Stars ilikuwa mara nyingi ikinolewa na makocha kutoka nje. Na safari hii tumempa kocha Suleiman Morocco, lakini yupo Julio pamoja na kocha Mgunda. Tumeona ikiwa ni timu ya tofauti kabisa. Radha gani mpya ambayo tumeipata kutoka kwa makocha wazawa?
Na hii ndio new experience ambayo tunayo toka taifa hili limeanza kuumbwa Tanzania. Tulikuwa hatujawahi kufika hatua hii ya robo finali kwa mashindano makubwa kama haya. Lakini for the first time, kwa mara ya kwanza, wa benchi la ufundi ambalo limesheheni makocha wazawa likiongozwa na Hemed Suleiman Morocco, Julio Kiweru, pamoja na Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Mnene, wanaipeleka Tanzania kwenye robo finali ya mashindano ya CHAN wakiwa na alama 10 bila kupoteza mchezo hata mmoja, lakini kwa kufunga bao moja tu kwenye hatua ya group stage na kuongoza group A ambayo inawafanya wao wawe bora saizi. Tuna kikosi kizuri sana cha Taifa Stars, wachezaji wamehamasika, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana ametoa milioni 200 kwa ajili ya kuwapa wachezaji. Umeona kambi kule tayari ishapata milioni 200, wachezaji wametapakaa pesa, wameachia wake zao nyumbani milioni 200 hii hapo. Sisi tunakwenda wanakwenda kufia taifa lao, unaweza kufia bendera ya taifa.
Wanakuja kuvuja jasho taifa.
Kwa hiyo milioni 200 wamepewa, lakini pia tumshukuru Mzee Bakhresa kwa kuchangia milioni 50 kupitia kampuni yake Azam. Wamechanga milioni 50, wamepa Taifa Stars, lakini tuwashukuru pia NMB, benki ya serikali hii ambayo imetoa milioni 10 kuwapa Taifa Stars, jumla milioni 260 zimeweza kuwashika mkono, kuwapa hamasa vijana hawa ambao leo tunatarajia watoto kimasomaso. Bila kusahau mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, wao amesema leo golikipa atakayezuia goli isipatikane ana crown mpya.
Crown mpya.
Kasema Albert Chalamila, golikipa akizuia leo goli asiingie goli hata moja, crown mpya.
Moja.
Lakini Chalamila amesema mkuu wetu huyu wa mkoa, wachezaji wote wa Taifa Stars wafungwe wasifungwe, mechi ya leo atawapa viwanja vyote, viwanja kila mmoja kiwanja, watapewa viwanja. Maana yake yes, unaona nzuri, maana yake watapata viwanja ambavyo wataamua wao kujenga au kutokujenga au kuuza au hata wakiamua kuhonga wakahongwe, ni hiari yao.
Kwa kufikisha pia timu hatua hii. Ni wao wenyewe.
Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameahidi atawapa viwanja vijana wetu ili waweze kupata maeneo ya makazi hapa jijini Dar es Salaam. Kingine Albert Chalamila amesema amewapa milioni 20, milioni 20 leo kabla ya game. Lakini pia amesema goli lake moja ananunua kwa milioni 5.
Goli moja.
Yaani leo anayefunga goli tukipata Taifa Stars hata magoli 10 ni milioni ngapi? Milioni 50. Yakiwa hata magoli 100 ni milioni 500. Amesema anatoa Chalamila huyo. Alafu anayefunga goli milioni 1, assist 500,000.
Huyo Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye
Na Dr. Mo, lengo kubwa lote la kufanya hivi ni kuhakikisha tunavuka katika hii hatua.
Yes, hiyo ndio lengo kubwa, kwa sababu leo tunafanya kila inawezekana, dua zote, kila linalowezekana ili sisi tuweze kuvuka hatua hii ya robo finali kwenda kuna hatua nusu finali ambayo kimsingi uwezo tunao, nia tunayo na tuna imani hawa Morocco leo tunawamudu, wako kwenye maa yetu na hatimaye tutavuka kwenye hatua ya nusu finali.
Dr. Mo, tunahama.
Ndio.